Hali gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Bahati Simwiche kutoka Nyota Shine TV. Niko hapa Mbezi, nimekuja kumtembelea rafiki yangu anaitwa Paul Samuel. Ya, huyu ni gospel singer anayekuja kwa kasi sana. Ameachia kazi yake mpya. Hebu tusikilize alipofikia. Bwana, mambo vipi?
Poa poa bwana, vipi?
Fresh kabisa.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Vipi za siku zaidi?
Namshukuru Mungu ni njema sana.
Ah, okay.
Mungu anasaidia.
Ah, nimeona kazi mpya inafanya vizuri sana mitandaoni huko.
Okay, kweli nashukuru Mungu sababu ni mipango yake na ni mipango ni nia yangu pia. Kwa nashukuru Mungu hata kwa hilo pia.
Ah, okay.
Yes.
Sawa sawa. Nimeona pale hapa hivi karibuni alikutembelea Nandy. Vipi mapokezi yale yameleta update fulani kutoka kiwango fulani kwenda sehemu nyingine?
Ya, kiukweli nashukuru Mungu baada ya Nandy kuja ni kama watu ndio wamefunguka, yani wamefumbuka zaidi. Wamezidi kunifuatilia. Ya, namshukuru Mungu maana ka nafasi fulani nakaona kanakuja.
Ah, okay.
Yes.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
Okay. Kazi yetu hii mpya inaenda kwa jina nani?
Nyimbo inaitwa Sitabaki Hivi. Ni nyimbo ambayo tayari iko video na audio na inapatikana katika digital platform zote.
Okay.
Ya, yani kote zinapatikana, watu tu waende wakaiangalie, wa comment, wa share na Mungu atawabariki sana.
Ah, okay. Kwa jina gani sehemu zote hizo?
Ya, kwa YouTube wanatumia tu jina la Paul Samuel. Akienda kule nyimbo ataipata, akienda tu Paul Samuel Sitabaki Hivi anaipata nyimbo ya. Na kwingine kote akiandika hivyo hivyo tu anaipata.
Ah, okay.
Yes.
Sawa. Naona na nakumbuka kina mara ya kwanza nilivyokuja na tukapiga story mbili tatu, uligusia kwamba nina changamoto za hivi na hivi, lakini pia na mwavuli, na naona Mungu amefanya kwa upande wake.
Ya, mimi nashukuru sana, ni kama hivi nyinyi mnavyokuja hivi, watu wanazidi kunijua na wanajua hata matatizo yangu.
Yeah.
Nashukuru Mungu, nilisema na changamoto mwamvuli na nini watu wamefanya. Kama sasa tunapiga story kimvulini, safi kabisa.
Okay, jua alikupata sasa hivi.
Jua nipate, yani na enjoy. Yani naweza kamaliza kuimba nikakaa hapa hapa tu natulia.
Ah, okay.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Na baada hapa kilichobakia zaidi ni nini zaidi ambao unaona tukigusia tukawaweza wadau hapa basi wanaweza wakafanya kwa ukubwa zaidi?
Kwa sasa nadhani support tu kwa ajili ya hii, kwa sasa nadhani support tu kwa ajili ya hii huduma yangu, kwa sababu mazingira ya kazini kwangu pa kuhudumia pako sawa. Sasa hivi nahitaji kufika mbele zaidi, yani pakubwa zaidi. Kwa watu wa support tu, mtu anaweza akajitolea, bwana nataka kutengeneza nyimbo kadhaa, au mtu anaweza akachukua, bwana anachukua sadaka yangu karekodi nyimbo hata album. Yeah, kwa sasa hivi natamani tu support yao katika hii huduma sasa kwa viwango vikubwa.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hivi huko nyuma kuna mtu alishakukatisha tamaa?
Hiyo kawaida, watu wapo tu wanakukatisha tamaa, hiyo haikosekana. Ya, watu wanakukatisha tamaa na kuambia unahangaika, tunapoteza muda nini, lakini mimi naamini katika ninachokifanya.
Ah, okay. Na vipi anayekutazama yule aliyekukatisha tamaa sasa hivi unaona vipi? Labda
Sasa najua sasa hivi ndo anaanza kuamini saa, kumbe nilikuwa nakosea, alikuwa hayuko sahihi.
alikuwa si yeye, kwamba yuko serious ya. Ah, okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na kazi mpya ambayo inakuja ama tutegemee nini nini na nini na collab labda?
Kazi zipo nyingi sana kwa sababu ni huduma ambayo nimechagua, siwezi kuishia njiani. Yaani mpaka Mungu atakaposema sasa basi, hapo ndo nitatulia. Lakini kwa sasa kazi zitakuja nyingi sana na collab zitakuwa nyingi tu, kwa sababu namwamini huyu Mungu ninayemtumikia.
Okay.
Ndio.
Mwimbaji gani wa secular unatamani kufanya naye kazi?
Waimbaji ni wengi, yaani natamani kufanya kazi na waimbaji wengi sana. Kwa Mungu tu, wakati wa Mungu utakapofika, wakati ambao anasema sasa fanya na huu, fanya na huu, itakuwa jambo jema, kwa sababu mimi ndo naanza. Natamani kufanya kazi na minister yoyote.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini nimegusia kuhusiana na secular, yani wa Bongo Flava.
Oh, sawa. Sasa huko sijajua kwa sababu sio upande ambao niko. So sijajua, ni Mungu mwenyewe atakavyopenda.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini akajitokeza mmoja akasema nataka kufanya kazi bwana Paul Samuel hapa, inakuwaje?
Yeah, najua tutafanya kazi ambayo ni ya Injili gospel. Kwa tutafanya tu wewe, kwa sababu kumwimbia Mungu haichagui nani na nani.
Okay.
Ukiamua kumtumikia tu Mungu hata upo sehemu gani, Mungu atakubali na ataitikia.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kuna vijana wanakutazama hapa, labda tia neno kwa vijana.
Vijana walika yangu sio?
Yeah, ndio.
Ya, naweza kuambia tu wamkumbuke Mungu kwa sababu Mungu anasema sisi vijana ndo tuna nguvu za kufanya kumtumikia yeye. Kwa hiyo wamkumbuke Mungu katika siku zao za ujana kabla hazija zile siku mbaya.
Yeah, naweza kusema hivyo ndio.
Labda katika hii video mpya kuna changamoto yoyote ulipata wakati, kwa sababu ni video ya kwanza ulianza, umeianza nini? Kuna changamoto ambayo umeipata katika kushoot?
Hapana, namshukuru Mungu tu tulifanya kwa wepesi sana. Na nilimshangaa sana Mungu kwa sababu umeenda kiwepesi wepesi, yani kirahisi sana tumefanikisha. Kuna mshukuru Mungu pia kwa hilo.
Okay. Sawa sawa. Nilikuwa na Paul Samuel, tunapiga naye story mbili tatu kutoka hapa Mbezi. Yes, endelea kutufuatilia hapa hapa Nyota Shine TV. Mimi ni Bahati Siwiche. Asante sana.